Karibu sana, tuko hapa leo. Ni siku nzuri nyingine tena. Karibu katika vipindi vyetu karibia vya kila siku. Tuko tunakutana hapa, lengo likiwa ni zuri kwa ajili ya kusikia mambo mengi ambayo watu wengine wameyapitia na kuyaishi, sisi ambao tujayapitia tukapata kuyasikia. Kwa hiyo leo siku nzuri, tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Mchungaji ni kijana kama ambavyo ushakuwaona vijana wengine wengi sana wapo katika utumishi na wanaendelea kumtumikia Mungu, lakini ujana ni kama maji ya moto, au ujana una mambo mengi sana, na wako wengine ambao wanaingia katika mambo ya kihuduma, lakini wakiwa na lengo sio la kumtumikia Mungu, bali ikiwa ni lengo la utafutaji fedha na maisha. Kwa hiyo leo tuko na mchungaji hapa. Zamani alikuwa ni mchungaji pia, lakini alikuwa mchungaji wa kutumia mambo ya kishirikina, nguvu za giza. Alikuwa na kanisa alilijaza, akawa na waumini wengi, lakini wale waumini walikuwa wanaletwa na majini pale kanisani kwake, na wakiwa na lengo la kumpa fedha tu, na alifanikiwa kwenye hilo kwa sababu yeye alifuata hayo mambo yake huko Nigeria huko. Kwa hiyo leo tumepata bahati kwa muda mrefu nikukaribishe tuweze kusikia. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Za uzima.
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Karibu sana.
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji.
Okay.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipatia fursa hii ya kukutana na media kama hii hapa. Kwa sababu nina mengi ambayo nilikuwa ninahitaji ndugu zangu wayapate kutoka kwangu. Kwa sababu hapo awali nilikuwa ni mtumishi wa Mungu sawa, lakini nilikuwa nikitumia nguvu za giza.
Lakini pia kuna watu wanaweza wakauliza, watumishi wengi huwa wanapenda kuonekana. Wewe kidogo imekuwa tofauti, hutaki kuonekana. Vipi? Au ni kwa sababu ya wale ambao walikuwa wanajua uko sawa, kumbe haukuwa sawa, wakikuona inaweza kuwa picha tofauti kwao?
Ya, hiyo ni moja ya sababu, kwa sababu wakiniona sura yangu kwa upande wangu inaweza ikawa ni kama vile naweza nikawavunja moyo.
Okay.
Ya, naweza nikawavunja moyo wakaona huyu mtumishi tulikuwa tukimwamini.
Lakini kumbe ndo mambo yake ndo haya.
Au bado anaendelea kutumia tena? Ehe.
Kwa jinsi historia yangu ilivyokuwa, mimi ni mwenyeji wa Katavi.
Sawa.
Katavi wilaya ya Mlele.
Okay.
Nimezaliwa pale Mlele, nimesoma shule ya msingi pale Mlele mpaka nikamaliza darasa la saba.
Okay.
Matokeo yangu yalivyokuja kutoka baada ya wazazi wangu kuyaona matokeo, nilikuwa nimefaulu, nilikuwa natakiwa niendelee na elimu ya sekondari.
Sawa. Sawa.
Basi pale nyumbani kidogo wazazi uwezo ulikuwa hauko vizuri, maisha yetu yalikuwa ni magumu kidogo pale. Kulikuwa na baba yangu mdogo ambaye kidogo yeye alikuwa na maisha maisha. Alinipa ufadhili. Alinipa ufadhili na nilihamishwa kutoka Mlele nikapelekwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Okay.
Nilivyokwenda Dar es Salaam pale, nilisomea Azania.
Sawa.
Nilisoma pale kuanzia form 1 mpaka nilimaliza elimu yangu ya sekondari pale.
Sawa.
Chuo nilikwenda kusomea UDSM pale Dar es Salaam.
Okay.
Lakini sasa pale chuo sikufanikiwa kumaliza elimu ya chuo kwa sababu kuna tukio ambalo nililifanya pale, itakuwa sio vizuri nikiliweka hadharani.
Kwa nini? Okay.
Hii ni hilo nitalificha hii.
Okay.
Kuna tukio ambalo nililifanya pale na nika nimetenda makosa, nikaandikiwa barua pale, akawa ameitwa mfadhili wangu ambaye ndo alikuwa baba yangu mdogo yule.
Sawa.
Akawa ameitwa pale, akaiona ile barua, akaulizia pale jinsi ilivyokuwa, sababu ni nini na nini, akawa ameelezewa kila kitu pale na walimu. Basi mimi nikawa nimekosa nafasi ya kuendelea na shule. Kwa hiyo nilirudi, nilifukuzwa pale shule.
Kwa hiyo ukafukuzwa. Okay.
Ikabidi nirudi moja kwa moja mpaka Katavi nyumbani kwetu sasa.
Oh, sawa.
Maisha ya pale nyumbani nilikuwa ninayafahamu. Yalikuwa ni maisha magumu sana.
Okay.
Alafu mimi nilikuwa ni moja kati ya vijana ambao wako moto sana kumiliki pesa bado wadogo.
Unamaanisha nini?
Yaani nilikuwa ninatamani kuzishika pesa nyingi nikiwa bado na umri mdogo.
Sawa.
Na hiyo ilikuwa ni kulingana na maisha yetu pia nilikuwa nikiangalia pale nyumbani tulivyokuwa tukiishi. Kwa hiyo nikatamani kuzishika pesa nikiwa bado nina umri mdogo sana.
Okay.
Basi niliendelea na maisha yangu pale nyumbani, lakini nikaja nikamtafuta baba mdogo. Nikajaribu kumrudia, nikamwomba samahani na nini kwa lile kosa ambalo nililifanya kule chuo.
Okay.
Nikamwambia baba mdogo, mimi naomba niendelee na shule, nahitaji kuendelea na masomo. Akanambia siwezi tena kukufadhili kwa hilo kosa ulilolifanya, sina imani na wewe tena.
Ah.
Yeah.
Na okay, sasa chuo pia huwa kuna utaratibu wa mikopo. We haukupata mikopo?
Mikopo nilikuwa napata, lakini si unajua ujana, mambo ya ujana, ikaa kama vile ule mkopo haukidhi, yani mahitaji yangu tu yale ya ujana moto ilikuwa haikidhi.
Oh. Oh, sawa. Sawa.
Kwa hiyo nilijikuta yani mpaka nakuja kufukuzwa pale chuo sina chochote.
Hauna chochote.
Kwa hiyo nilivyokosa fursa kurudi tena chuo, ilinibidi niendelee tu kubaki sasa pale nyumbani. Sasa muda huu hapo ni kijana mkubwa. Kijana mkubwa pale nilikuwa na wadogo zangu kama wawili, alikuwa ananifuata alikuwa ni wa kiume, pia alikuwa wa mwisho pale alikuwa ni wa kike. Sasa tukawa tumeishi pale nyumbani, mazingira pale nyumbani kidogo yalikuwa sio mazuri.
Sawa.
Kwa hiyo ilinibidi mimi kama kijana nitafute kazi ya kwanza kufanya yale mazingira pale nyumbani wapate kula.
Sawa.
Ikanibidi nijiunge na vijana, kulikuwa na vijana wako pale mtaani walikuwa ni wa bodaboda zile. Ikabidi niende pale nikapeleka maombi ya kujiunga na kile kikundi.
Ndio.
Wakaniambia kwamba hapa sisi tuna kikundi na kiingilio ni shilingi 30,000. Nikaambia ni shilingi 30,000 waliniambia.
Mwanachama mpya. Kwa ina maana kwenye hivi vikundi tunavyoviona wanapopaki hawa bodaboda, huwa mtu akitaka kwenda pale ni lazima alipie.
Ya, lazima ulipie pale.
Ah.
Kinakuwa ni kikundi tayari.
Sawa. Aha.
Kwa hiyo baada ya kupata nafasi pale nikawa nimepata mwenyeji pale pale.
Eh.
Mimi nilienda kutoa ile 30 lakini nilikuwa sina pikipiki.
Eh.
Ila nilikuwa nataka niwe tu mwanachama pale.
Sawa. Aha.
Lakini nilipofika pale nikawa nimepata bahati nzuri mwenyeji wangu ambaye naishi mtaa mmoja na yeye.
Eh.
Na yeye ni bodaboda pia.
Hawa bodaboda huwa mtu akitaka kwenda pale ni lazima alipie.
Ya, lazima ulipie pale. Akawa ananiachia pikipiki yake ile, nikawa anafanya wanaitaga day one.
Dewaka.
Day one akawa ananipatia, naendesha, napata kiriziki kidogo, nikimletea pale tunagawana, ananipatia kidogo na mimi na yeye anabaki na cha kwake. Maisha yakawa yameendelea, yameendelea, yameendelea. Siku moja ilikuwa ni mida ya saa kama saa 5 usiku.
Eh.
Nilipata abiria mmoja akaniambia kwamba anaelekea kwenye kijiji fulani, ni nje kidogo na pale kwetu pale Mlele.
Sawa. Okay.
Ni pembeni kabisa kidogo. Asa pesa aliyokuwa amenitajia kidogo ilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo mimi pale niliingiwa tamaa na ile pesa.
Sawa.
Yule bwana nikawa nimembeba. Tukawa tumekwenda, tulitembea umbali mrefu sana.
Umbali mrefu.
Umbali mrefu.
Eh.
Tulivyofika mbele, yule bwana kumbe mazingira yale alikuwa na watu ambao ameshawaandaa.
Eh.
Nia yao walikuwa wanahitaji kuipora ile pikipiki.
Sawa.
Sasa ile tumefika pale mazingira yale, yule bwana akaniambia simamisha pikipiki, nahitaji nijisaidie haja ndogo.
Aha. Sawa.
Mimi nikaa nimesimamisha, najua ni abiria tu. Simamisha pikipiki, akawa ameteremka, akawa ameenda kweli pembeni kidogo, akageuka. Mimi namuona anajisaidia haja ndogo, lakini kumbe nikashikilia simu muda huo, ameinama akashikilia simu anaibonyeza, nahisi alikuwa anawapa signal wenzake waje.
Eh. Sawa.
Sasa wakati mimi niko nimetamaki na shangaa pale, nilishtukia tu mbele kuna watu wanakuja wawili wanakimbia.
Eh. Aha.
Alafu nyuma pia nikaona kuna watu wanakuja wawili wanakimbia.
Eh.
Sasa yeye alivyokuja kugeuka akawa kama vile hayupo kwenye lile deal.
Yaani hayupo pamoja na eh.
Na hao watu. Alivyogeuka na yeye akawa anapiga kelele. Alivyosikia mimi napiga kelele.
Eh.
Sasa ile ni ile kunizubaisha mimi ili anikamate.
Ah, sawa.
Sasa ile wakati ule na mimi napiga kelele na huyu ni mwenzangu, nikashangaa mara kanitia roba.
Eh.
Kanipiga roba, kanibana, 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 kanibana mpaka pumzi ikaelekea kunikata.
Sawa.
Nikaa nimedondoka chini, sasa hata sauti haitoki.
Aha.
Niko pale chini nimelegea, naangalia naona pikipiki wanaiwasha hiyo. Sasa wakati wanatoka, kuna mmoja nikasikia anasema kwamba ametuona,
Eh.
anatakiwa afe huyu.
Ameshatuona.
Aha.
Sasa alivyoongea yule mmoja nikaona wameteremka wawili wakanirudia. Sasa kitu cha kushangaza pale chini nilikuwa nimepoteza ile pumzi, ilikuwa imekata, yani napumua kwa shida sana.
Ndio.
Hata kuona naona kwa shida.
Aha.
Lakini nilishangaa, ilikuwa ni ghafla nguvu iliniingia pale. Nikapata nguvu za kusimama.
Aha.
Nikaanza kukimbia huku napiga kelele na sauti ilitoka.
Sawa.
Kwa kweli kile kitu kilinishangaza na sikujua ni kwa nini, lakini ni Mungu. Mungu ndo aliyeniokoa pale.
Amen.
Mungu ndo aliyenipatia uwezo nikasimama tena, japokuwa nguvu zilikuwa zimeniisha.
Ndio, ndio.
Nilikimbia pale ninapiga kelele, yani mpaka wale watu sasa waliokuwa wamenikaba wao wenyewe niliwashinda mbio mpaka walishangaa. Sasa baada ya kukimbia na tapatapa napiga kelele, ilikuwa ni usiku.
Ndio.
Nikakutana njiani na kichaa mmoja anatembea.
Aha.
Yaani ni pori, lakini njiani yupo kichaa peke yake, na wakati tunapita sisi tunaelekea huko tulikokuwa tunakwenda sasa, hatukumuona yule mtu.
Hakuonekana.
Na ni porini hapo. Lakini wakati narudi nakimbia na tapatapa, nikaona kuna kichaa yuko mbele yangu, ameangalia na yeye kule ambako mimi ninakimbilia.
Ah.
Sasa kile kitu nikatizama, kwanza niliingiwa uoga, nikaanza kupiga hesabu, huyu mtu kwenye pori hili anafanya nini?
Ndio. Mhm.
Na wakati ninapita hapa nimembeba yule bwana kule, huyu mtu hatukupishana naye,
Ah.
ametokea wapi? Sasa nilivyomsogelea nikaona huyu mbona ni kama kichaa.
Mhm.
Sasa mimi nikasema kila mtu na mambo yake, yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu. Mimi nikaa nimempisha, nimeenda ng'ambo ya barabara. Kwa hiyo tukawa tunatembea barabara iko katikati, sisi tuko kando.
Sawa.
Mimi nikaa nimempita pale kwa spidi kidogo, nikaongeza spidi nikampita.
Mm.
Nilivyotembea, nimetembea, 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 nikaa nikigeuka nyuma naona yuko anakuja kwa mbali, namuona.
Yeah. Ndio.
Kulikuwa na mwanga fulani hivi wa mbalamwezi.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye lile pori pale kwa usiku kutembea, lakini kama ingekuwa ni giza sidhani kama ningeliweza kutembea.
Sawa.
Sasa ile nimetembea, nimegeuka nyuma nikamuona yule kichaa anakuja taratibu. Haongei wala hafanyi chochote.
Anaelekea wapi?
Ananifuata mimi sasa. Mimi nilimpita.
Sawa.
Anakuja taratibu. Taratibu. Sasa nilipofika mbele, mimi nikasema sasa hii barabara imekuwa ni ndefu, labda pengine nitafute sehemu nijibane niweze kupumzika.
Mm. Eh.
Huyu kichaa endelee na safari yake, kwa sababu yeye safari yake pengine ameipigia hesabu kwamba ana uwezo wa kuwahi kufika sehemu anayokwenda, lakini mimi ninapokwenda ili pori ni mgeni, sio mwenyeji sana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sijui. Sasa wakati mimi nimepumzika, nikamwona yule kichaa kapita pale mazingira niliyokuwa, akasimama.
Aha. Eh.
Aliposimama akanigeukia mimi, akanitizama.
Mm. Sawa.
Tukawa tumekutanisha macho. Tulivyokutanisha macho, kuna kitu fulani ambacho kama kilini yule kichaa, kama kuna kitu alinipatia mimi kwenye macho yake yale, sijui ni nini, lakini kuna kitu fulani wanaita ni msukumo,
Mm. Sawa. Sawa.
kikanifanya nisimame nielekee pale alipo yeye.
Sawa.
Nikamsogelea mpaka pale, alafu akageuka akaendelea kuangalia kule kule tulikokuwa tunaelekea, akaendelea kutembea.
Mm.
Huwezi amini, mimi yule kichaa nilimfuata.
Mhm.
Nilimfuata yule kichaa taratibu, tunatembea. Ule uvivu tena uliniisha.
Okay.
Taratibu tunatembea. Nikashangaa tumetembea hatua kadhaa, nikaanza kuona taa zinawaka. Kumbe muda ambao mimi nimepiga hesabu za kupumzika,
Eh.
nilikuwa tayari nimeishafika mjini ambako nilikuwa nataka kufika.
Ah.
Ila mimi sikujua kwa sababu lile poli nilivyokwenda mimi nilikuwa ni mgeni.
Mhm.
Sasa nilivyoona taa mbele zinawaka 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 pale, nikaona hapa tayari ni mjini. Sasa huyu kichaa hapa inabidi nimtoroke.
Eh.
Nikawa nimepiga hesabu za kumtoroka yule kichaa.
Ndio.
Nimetembea hatua kadhaa, nikawa nimemvuka kidogo nyuma yule kichaa. Nikatembea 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 hatua kama 15 hivi. Nilipofika mbele nikasimama ili nigeuke nimwangalie yule kichaa.
Mhm.
Sikumuona tena, hakuwepo mazingira yale.
Hakuonekana.
Hakuonekana mazingira yale.
Sawa.
Hiyo pia ni mara ya pili Mungu ananiokoa. Ameniokoa kule kwa wale watu. Na pia nilitaka kupumzika, huenda kwenye lile poli kungelikuwa na wanyama wakali.
Ilikuwa ni pori kubwa.
Ilikuwa ni poli kubwa kidogo.
Sawa.
Mimi sikujua.
Lakini yule kichaa aliniongoza njia mpaka nikafika. Lakini nilipofika pale mazingira ya mjini, na maana yule kichaa hakuonekana. Ni mara ya pili Mungu ameniokoa.
Mm.
Kwa hiyo nilitembea na nikaiona barabara, nikaingia mjini. Nilipofika pale center ambapo kulikuwa na kijiwe, ikabidi nimtafute yule bwana mwenye ile pikipiki.
Mm. Mhm.
Nilivyomtafuta nikamuelezea, bwana, ndugu yangu, kuna tatizo ambalo limejitokeza, mimi nilipata abiria usiku huo huo.
Sawa.
Nilipata abiria, nikawa nimempeleka kwenye pori fulani, nikamuelekeza.
Mm.
Nilipomuelekeza akaniambia hiyo pikipiki tayari imeshakwenda. Yaani kabla hata hujamalizia kuniambia, hiyo pikipiki umeshaibiwa.
Mhm.
Nikamwambia ndo hivyo. Wamenikaba, walikuwa ni wengi wamenikaba. Jamaa yule jamaa bana, siwezi kumsahau yule bwana mkubwa, kwa sababu angelikuwa ni mtu mwingine angechukua maamuzi ya kunishtaki.
Mm. Kwa hiyo alifanyaje?
Yeye alichoniambia, aliniambia si mara ya kwanza pikipiki za watu kupotelea huko. Na hilo lilikuwa ni kosa langu mimi kutokukujuza wewe, kwa sababu wewe ni mgeni kijiweni.
Hilo eneo. Mm.
Lilikuwa ni kosa langu kutokukujuza wewe. Lakini yule bwana kuna pesa fulani ambayo nilimpatia, lakini ni baadaye.
Ndio.
Japokuwa alifanya favor, aliniacha tu akaniambia bana, Mungu atakulipia.
Sawa.
Basi baada ya hapo mimi niliondoka na maswali mengi sana. Nikaona huyu mtu kivipi, pikipiki au kwa kweli ilikuwa ina muda mrefu.
Mm.
Niliwaza vitu vingi sana pale, lakini nikaa nimeondoka nimeenda nyumbani. Nilipofika nyumbani pale, nikaa nimewaelezea pale nyumbani mazingira jinsi yalivyonikuta kule, hivi nilivyokabwa na wale watu, pikipiki ya watu ilivyochukuliwa na nini.
Yeah.
Nikaa nimewaeleza nyumbani pale. Basi mzee akaniambia mimi sina cha kulipa. Cha kufanya inabidi utafute kazi, fanya kazi uende ukalipe pesa za watu.
Mm.
Hata kama mtu amekusamea amekwambia Mungu atakulipia, lakini sio hivyo. Inabidi angalau na yeye umpoze, ana machungu hapo.
Sawa.
Basi ile kazi ya bodaboda nikaa nimeiacha. Nikaa nimeogopa kabisa. Nikaa ni mtu wa nyumbani sasa, nawaza nafanya nini.
Mhm.
Nikafikiria biashara ya kufanya, ikanibidi nianze kuuza viungo vya maji.
Viungo?
Vya maji.
Viungo?
Yeah.
Unamaanisha nini? Viungo vya nini?
Viungo vya maji ni vile viungo ambavyo huwa wanatumia wamama kwenye kupikia, mfano kama vitunguu maji,
Ah.
kuna tangawizi, vitunguu swaumu, hizi hoho hoho, nyanya, viazi ulaya.
Eh.
Nikaanza kuviuza kwenye mitumba.
Aha.
Nikaa nazunguka kwenye mitumba nauza viungo vya maji. Sasa kuna siku moja nikiwa pale mtumbani, nikiwa nimekaa pale,
Eh. Mm.
nikaona kuna mtumishi wa Mungu
Ndio.
alikuwa akihubiri injili pale.
Mhm.
Alikuwa na baiskeli alafu amefunga speaker fulani hivi.
Eh.
Alikuwa anahubiri injili pale. Watu nikawa nikiwatizama wale watu waliokuwa mazingira yale ambao walikuwa anawahubiria.
Eh.
Kila mtu alikuwa yuko bize na mambo yake.
Mhm.
Sasa nilimtizama sana yule mtu, sijui ni kwa nini nilivutiwa tu kumtizama sana yule mtu.
Ndio.
Nilimwangalia kwa muda mrefu sana, lakini ulivyokuja kufika ule muda wa kutoa sadaka kwa Bwana, nilijikuta nimepata msukumo tu, ni ile ghafla nikawa nimesimama.
Mm. Mm.
Nikawa nimemsogelea yule mtumishi wa Mungu pale, nikawa nimempatia sadaka.
Ndio.
Na sikuongea kitu chochote wala sikuzungumza kitu chochote. Niliweka sadaka alafu nikarudi mpaka pale kwenye benchi langu nikafika nikakaa.
Aha.
Sasa kuna jamaa yangu ambaye tulikuwa tunafanya naye hiyo kazi, alikuwa amekaa kwa pembeni kidogo.
Eh.
Akaniambia kwamba huyo mtumishi wa Mungu huwa tunamuona mara nyingi sana, huwa anapenda kutembelea kwenye maeneo ya minada minada sana kwenye masoko.
Mm.
Nikamwambia kwamba unajua kama sehemu hizi pia za minada na masoko masoko kama hivi biashara zinavyoendelea, kuna watu ambao wanamtumikia Mungu, wapo wanafanya kazi na wewe hapa.
Mm.
Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu uwepo wake hapa sio vibaya. Amekuja hapa kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu ili kusudi na watu wengine ambao bado hawajaokoka wanaweza wakashawishika wakaokoka wakaingia wakamtumikia Mungu kama jinsi inavyotakiwa.
Sawa. Sawa.
Tukawa tumepiga story na yule bwana pale. Baadaye muda ukawa umefika kufunga, mimi nikaa nimefunga nimeondoka.
Kuondoka.
Baada ya pale mimi nilifunga ofisi, nikaa nimerudi zangu. Lakini nataka nikwambie kitu hapo.
Eh.
Huyo mchungaji ambaye nilikuwa nikimuona mitumbani
Eh.
ndiye ambaye Alikuja kunipa motisha ya mimi kutamani kuingia kwenye uchungaji na kuanza kumtumikia Mungu, na mpaka nikaanza kufanya hayo mambo mabaya na nini, lakini huko tusifike kwa sababu ni mbali. Kuna maisha yako katikati hapa, nataka nikuelezee kidogo hapa.
Ah, sawa. Okay.
Basi. Sasa hii kazi ambayo nilikuwa nikifanya ya kuuza vitunguu nini nini viungo vya maji, na yenyewe pia niliona mapato yake ni madogo.
Matokeo yake.
Mapato yake ni madogo, hayakidhi mahitaji yangu.
Sawa. Mhm.
Sasa nikawa ni yule mtu wa nikienda nikifanya ile kazi nikipata faida, ninaingia baa, ninaelewa, nyumbani wanalala njaa muda mwingine.
Mm.
Yani nikawa ni yule kijana ambaye nimetoka nje kabisa. Yani sipo kwenye mfumo, nikawa ni mlevi.
Ah, sawa. Sawa.
Hata nikiamka asubuhi kabla sijafungua biashara ni lazima kwanza ninywe pombe nilewe, ndo niende nikapige kelele sasa za kuuza viungo.
Eh.
Ile hali nilikwenda nayo sasa, kuna siku nakumbuka nilikuwa kwenye grocery moja hivi.
Eh, eh.
Nilikuwa nimekaa meza moja na vijana walikuwa watatu.
Ehe.
Nikiwaangalia wale vijana walikuwa ni rika langu, lakini sasa walikuwa wakiagiza vitu yani mpaka nilikuwa nikishangaa.
Ehe.
Nikawa nawatizama vijana mbona wanaonekana ni wadogo sana, lakini matukio yao wanayafanya hapa sio ya kawaida, wana pesa nyingi sana. Sasa nikatamani kushare nao mawazo.
Eh. Ehe.
Nikawa nimempa salamu mmoja. Alivyoitikia wale wengine wakanisikiliza sasa.
Eh.
Baada ya huyu kuitikia salamu wale wengine wakanisikiliza nataka kusema nini.
Sawa.
Nikamwambia, ndugu zangu samanini, tuko meza moja, nilikuwa naomba tushare mawazo kidogo kwa sababu hata mimi pia ni kijana kama jinsi mlivyo nyinyi.
Ndio.
Wakawa wamenikaribisha, tukaanza kupiga story tu za kawaida pale. Sasa kuna story ambayo mimi niliwaingizia.
Ndio.
Mimi ndo nilikuwa mchokozi wa kile kikao, nikawachokoza.
Ehe.
E bana, unajua siku hizi vijana wadogo sana huwa wanatamani kumiliki pesa nyingi. Wale vijana kwanza walicheka.
Eh. Walicheka tu.
Walicheka. Sasa mimi nikashangaa mbona wamenicheka, ina maana kwamba nimewachekesha au mimi nina nini?
Mm.
Baadaye wakaniambia sawa, mmoja akaniambia sawa, tumekuelewa, hiyo iko wazi. Kila kijana sasa hivi anatamani kumiliki pesa nyingi.
Ndio.
Nikamwambia kwa hiyo, kwani nyinyi hapo kati yenu hakuna mtu anatamani kumiliki pesa nyingi kama jinsi ya hao wengine tunaowazungumzia?
Mm. Mhm.
Mwingine akaitikia akanambia, sisi hapa tunatamani sana kumiliki pesa zaidi hata hizi tulizonazo hapa.
Mm.
Sasa walivyoniambia hivyo ni kama vile wakawa wamenikaribisha. Nikamwambia sasa sikilizeni. Mimi bana sina kazi, natafuta kazi ya kufanya.
Eh.
Wale vijana akaniambia, wewe kazi tunaofanya sisi wewe utaiweza? Mbona wewe unaonekana kama vile ni mtu fulani mtakatifu mtakatifu hivi unaonekana. Nikamwambia hapana jamani. Mimi shida yangu ninachokitaka ni nini?
Ni kazi.
Nipate pesa mapema, bado kijana mdogo.
Eh.
Basi sasa wale vijana kwa kuwa tulikuwa tumelewa na unajua pombe inakuwaga hainaga adabu.
Mm. Ehe.
Wakajikuta wamelopoka. Mmoja akalopoka, mbona sisi tunafanyaga kazi, tuna kazi yetu moja tunaifanyaga lakini waga ni usiku.
Mm.
Nikamwambia kazi ya usiku kazi gani? Mimi mwenyewe mbona naweza nikaifanya? Mimi mwenyewe mtoto wa kiume.
Eh.
Wakaniambia kwamba sisi huwa tunawateka bodaboda,
Ndio.
tunawanyang'anya pikipiki. Alafu zile pikipiki tunazifungua, tunazisambaza, tunatoa chassis inakaa pembeni, engine inakaa pembeni, dashboard, kila kitu.
Eh. Sawa.
Alafu tunaenda tunauza sehemu tofauti tofauti. Sasa walivyoniambia vile, nikakumbuka kuna tukio lilinitokea la mimi kukabwa kuibiwa pikipiki.
Mm.
Lakini sasa yule ambaye wale watu ambao walinikaba mimi niliwaona
Sawa.
kwa sura, niliwaona.
Mhm.
Lakini sasa hawa wenyewe ni sura tofauti. Nikafikiria sana, nilifikiria sana pale, nikaambia sawa, mimi hiyo kazi naweza nikaifanya. Lakini mna uhakika hiyo kazi ni ya kila siku, una uwezo wa kushika hela?
Eh.
Wale vijana akaniambia ndio, ni kila siku, ni wewe tu tayari wako bodaboda si wanatembea muda wote. Nikamwambia basi sawa. Leo basi tupumzikeni, hizi pombe zituishe.
Mhm. Eh.
Tukutane kesho. Hebu nipatieni namba yenu ya simu. Mmoja akawa amenipatia mimi namba ya simu.
Sawa.
Nikawa nimembip pale, akawa na namba yangu. Kwa hiyo sasa tukawa tumeungana, likawa ni genge moja la watu wanne.
Sawa.
Aha. Mimi nikawa nimekwenda nyumbani. Asubuhi yake palivyokucha niliamshwa na simu na aliyenipigia ni yule jamaa ambaye tulibadilishana namba ba.
Okay.
Akawa amenialika wanapoishi. Kaa nimechukua bodaboda, kaa nimekwenda naye mpaka pale, fika, akanikaribisha. Wao walikuwa wakiishi chumba kimoja.
Wote.
Wote watatu walikuwa wakiishi chumba kimoja. Lakini walikuwa wanakaa nje kidogo, yaani ni kutoka kidogo center, ni kama kwenye wanaita mbugani mbugani.
Sawa.
Aha. Walikuwa na kachumba fulani walikuwa wamepanga huko, kanyumba.
Okay.
Bas, wakanialika nikaenda mpaka kule. Nilipofika kule wakalipa yule bodaboda akawa amerudi, wakaniambia sasa sikiliza, kuna mpango kazi huko mezani.
Eh.
Natakiwa twende tukafanye kazi. Sawa bwana mkubwa? Nikaambia sawa. Mimi nipo tayari.
Uh-huh.
Wakaniambia leo siku kuna barabara fulani tunatakiwa tupite. Siwezi kuitaja hiyo barabara kwa sababu kuna bodaboda bado wapo wanapita hiyo barabara, wasije wakaingiwa uoga.
Sawa.
Kuna barabara fulani tunaelekea hiyo barabara leo kuna watu wanatoka kwenye sherehe, kuna watu wamepelekwa kwenye sherehe. Kwa hiyo usiku watakapokuwa wanatoka, bodaboda lazima watakuwa wanasomba raia kule.
Ah.